Na amekuwa kwa siasa mwaka 35. Nikamwambia hakuna siasa najua. Atajua siasa namna gani? Amechaguliwa mwaka 3 iliyopita. Watu milioni 5 walimpenda, walikuwa wanamsikiza. Baada ya miaka 3 ndio wamsikize, lazima awalipe kila mtu 1000 wamsikilize. Huyo ni mtu anajua siasa? Wewe umepoteza watu milioni 5. Walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakuimbia, walikuwa wanasema wewe umetosha. Ulikuwa unaenda kutembelea wako na furaha bila kuwalipa hata shilingi moja. Mwaka 3 baadaye umekuwa rais na uko na kila kitu. Hiyo watu yote wamekuacha. Ukitaka kuongea nao wanakuambia uwalipe kwanza. Wewe kuna siasa unajua? Huyo mtu kuna siasa anajua? Wewe umekuwa na watu 5 million pale mlimani, walikupigia kura, walikupenda, walikuenzi, walikusifu, walikuamini. Mwaka 3 baadaye wanasema wewe ni one term, uende nyumbani. Hawa wale tu umewapoteza, umeshindwa kukaa na hawa kwa sababu wewe hujui siasa. Wewe watu ya hustlers, hao mama mboga, boda boda walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakuamini, walikuwa wanategemea wewe. Leo wanasema uende nyumbani. Ndio mimi nilisema yeye hakuna siasa najua. Wewe utakuwa unaungwa mkono na watu milioni 7 namna gani? Baada ya mwaka 3 wote wanasema uende nyumbani. Kwa sababu wewe hujielewi, hujui kazi, hujui kupanga, hujui kukaa na watu. Ndio mimi nimesema next year nataka nikufundishe siasa. Na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi. Utanipigia simu huko uniambie Riggy G, nimekubali. Wewe ni mwalimu wa siasa. I'll teach you politics. Kasongo afundishwe siasa asifundishwe? Unajua yeye aliingia hapa na Biblia akadanganya sisi ameokoka. Alikuwa hata anaongea na ulimi, anaongea na lugha nyingine ya kuko juu. Kila mtu akamwamini kwa sababu sisi ni Wakristo. Sote tukampigia kura. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Kuingia pale kwa boma ameanza kukula wanyama yote. Mbuzi yote ameanza, kwa sababu alikuwa ni chui. Sasa chui amekaa na kondoo. Ni hasara si hasara? Si tumeumia? Na mbuzi ya kwanza alikula ni Riggy G. Sasa anaendelea kukula zingine pole pole. Sasa kila mtu amejua ni chui. Sasa nyinyi mtakaa na chui? Mtakubali chui ikae na kondoo? Nyinyi wafugaji, ni hesabu gani mtapiga mkiambiwa na Katoo ati fisi chui iendelee kukaa pamoja na kondoo zenu? Mnaweza kubali? Ni chui si chui? Unajua mimi ni mzuri nimwambie nyinyi wa Masai. Unajua nyinyi ni Wakristo na mnapenda ukweli. Mambo matatu ilifanya mimi nikosana na Kasongo. Mimi nilimuuza na nilimwamini sana. Mimi tulikosana na yeye mambo matatu. Alipoamua kuua watoto ya Gen Z, kumwaga damu ya watoto, nikamwambia mimi nikiwa Mkristo, nikiwa mzazi, nikiwa na watoto vijana, siwezi kubali kufanya kazi na wewe kama unamwaga damu, unaua watoto. Mimi ningekaa pale nikule pesa, nitembee na mandege, akiendelea kuua watoto. Lakini mimi ni Mkristo na mimi ni binadamu na mimi ni mzazi, mimi napenda watoto. Kwa hivyo wale wananiambia wewe ungevumilia tu ukae hapo ufurahie, ndio Wakikuyu wengine wananiambia wewe ungevumilia tu mkae na Kasongo msubuane mwaka 5, sasa utakaa namna gani na mtu anaua watoto? Wamasai, nyinyi mnaweza kaa na mtu anaua watoto? Hata huyu Katoo na shida wanakaa namna gani na hii mtu? Katoo my friend, unajua Katoo ni rafiki yangu. Mimi nashangaa. Mtu anaua watoto, akiamuka asubuhi, mtu ya kwanza kuona ni bibi yake na watoto. Mtu ya tatu ni Katoo. Si anakaa naye pale? Sasa wewe Katoo Ole Metito, mtu ambaye ameua watoto, unakaa naye namna gani? Haya, juu ya hayo, huyu amesema wale ambaye hawakukufa wapigwe risasi ya mguu. Si alisema? Akasema wale hawakukufa wapigwe risasi? Huyo ndio mtu Katoo anakaa naye. Mimi nilikosana na Kasongo kwa sababu ya uongo. Huyu mtu anakudanganya akikuangalia.
Anakuangalia tu na macho namna hii. Na ni uongo kabisa. Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe. Amedanganya kila mtu. Anaenda anaanzisha barabara na anajua haina pesa. Akiondoka ile matinga inamfuata. Na haoni haya. Sasa alikuwa ananiambia wewe Riggy, enda anzisha barabara. Nikamwambia hii barabara haina pesa sasa. Akaniambia bana wewe wachana na wa Kenya. Wewe enda anzisha alafu tukae na hii watu siku zinaenda. Mimi nikashindwa. Ndio nilisikia akiniingilia, oh hii mtu haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, haongei mambo ya stima. Mimi nilishindwa kudanganya Wakenya. Unajua alikuwa anataka nimsaidie uongo. Akidanganya Wakenya pande ile, Riggy G anadanganya pande gani? Pande hii. Mimi nikashindwa. Mambo ya tatu ilifanya mimi nikosana na Kasongo kabisa na tuelewani ni kwa sababu ni mwizi. Amepora Kenya, ameiba kila kitu. Mali ya Kenya yote ameuza, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, amechukua e-Citizen yake, amenunua kampuni zote za simiti amechukua, ya chuma amechukua, mabenki amechukua, kazi yote Kenya ndiye anafanya biashara zote, wafanyabiashara wote wengine wamefilisika. Mimi nikashindwa kukaa na yeye. Nikaamua niende Wamunyoro nikae nyumbani. Ndio nikiwa Wamunyoro watu wakaniambia bwana, kuja utusaidie kufukuza hii mtu. Sasa mimi nikakubali. Mtanisaidia, tusaidiane tufukuze hii mtu. Aende asiende. Sasa nyinyi mlikuwa wengi ni watu ya ODM, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa ODM imeuzwa na Junet Mohamed na Oburu na Wanga kwa Kasongo. Sasa nyinyi mtauzwa pamoja na ODM? Mtakubali? Kwa sababu kwenda kwa ODM ni kuwa watumwa ya Kasongo. Aendelee kuua watoto, aendelee kuiba mali ya Kenya na aendelee uongo. Hapa Kajiado South hakuna project hata moja. Mimi nimekuja kwa hii barabara na aibika. Hakuna stima, sijaona kikigi hata moja. Hakuna stima anywhere. Hakuna maji, hakuna barabara, hakuna chochote. Ili kuambia hii mtu amepata shida, amekwama, amemuacha. Wamaa wamewachana na yeye, Mijikenda wamemwacha, Wakisii walimwacha kitambo, Waluhya wamesema wataki mambo yake. Alikuwa anategemea Wajaluo. Hii Wajaluo wakapima, babu akaenda pale na Sifuna akafanya mkutano. Kasongo akajua Wajaluo wamehama. Akarudi nyumbani kwao kwa Wakale pale Bomet. Analia machozi. Anaongea kilugha nyumbani. Oh, watu wangu nimekwama, mimi ni mtoto wenu. Munikumbuke tafadhali. Mimi naona hamchukui kura. Sasa mimi nitaenda wapi na watu wengine wamenikataa? Wale wa Kalenjin wanamuuliza, saa hii ndio umejua sisi ni watu ya nyumbani? Si wewe urudi pahali ulienda? Si ulituacha? Wakale wanasema sisi hatuna barabara, hatuna stima, hatuna maji, SHA haifanyi kazi, hata sisi naumia kama Wakenya wengine. Sasa hata sisi tutashindwa kukusaidia. Jamaa amekwama. Hao Wakale wanamwambia, wewe si unashindaga huko mlimani unapea watu pesa? Kwani hiyo pesa unapeana haina kura? Sisi hata hujaita sisi siku moja State House utupatie pesa, unapatia Wakikuyu. Mbona unatuambia wamekukataa? Si wewe uende ukae na Wakikuyu wakupatie kura? Anasema bana, hii Wakikuyu wanakula pesa yangu, lakini naona kwa roho wamenikataa. Kasongo wako na shida. Mimi Riggy G niko na shida mingi sana, lakini haki ya Mungu Kasongo wako na shida mingi kuniliko. Amekataliwa nyumbani, amekataliwa kila mahali, anajiongelesha kwa sababu ya uongo na kutumia Biblia vibaya kudanganya Wakenya, na hasa shida yake kubwa kuua watoto. Mimi kuna wazee walikuja kuniona wa Kalenjin, wakanipembeleza, oh, Samaria mtoto wetu Alikuumiza, alikuaibisha, ameaibisha jamii yenu, ni kweli ameharibu Kenya, lakini kuwa na huruma, yeye ni Mkristo, umsamehe. Nikasema ni sawa, nitamsamehe, lakini kabla sijamsamehe kuna kitu moja nataka afanye. Wale watoto wa Gen Z aliua awafufue, akuja na hao kuniona, alafu tukue na mazungumzo, si ndio? Akifufua hiyo watoto tutamsikiza, si ndio? So ukiangalia hapa.